Yes, so tumekuwa na muda mzuri sana katika mji wa Goma, na niseme tu kwamba hapa nilipo ni kanisa la CEPAC Eglise Locale Melita Goma. Ni ziara yetu ya wiki ya tano. So ili hapa kanisa naweza nikasema kwamba ni kongamano letu la tano ambalo linaendelea katika mji huu wa Goma. So tunamshukuru Mungu kwa ziara hii ya miezi miwili mfululizo. Tunashukuru Mungu ametujalia kupata nguvu, sio kitu rahisi, lakini tunamshukuru Mungu. So hapa nilipo ni mji wa Goma na ni kanisa la CEPAC Melita katika mji wa Goma hapa hapa town. Sitaki kutumia lugha za mjini hapa, isije ulimi ukateleza alafu ikawa nani. So tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa. Mimi pamoja na mtumishi wa Mungu tuko salama kabisa. So kama unavyoona ndio hapa, na tunaendelea na kongamano letu la tano. Ni wiki ya tano toka tumetoka Tanzania, tumeingia katika nchi ya Congo DRC. So Mungu awabariki sana. Tunashukuru wale ambao mnaendelea kutuombea na muendelee kutuombea ili Mungu aendelee kutupa afya, aendelee kutupa neema, aendelee kutupa baraka ili kwamba watu wengi waendelee kuokoka. Kitu ambacho kimenishangaza sana huku Kongo ni ukiona tunafanya mikutano za ndani, lakini huwezi kuimagine kama watu wanaokoka kwenye mikutano za ndani sana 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 sana. Tofauti na mazingira ya kwetu, tumeona sana mpaka crusade za nje na vitu kama hivyo, lakini huku imekuwa tofauti sana. So tunaona jinsi gani ambavyo kila nchi Mungu anaipatia neema yake ya tofauti. So tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tunachokifurahia sana ni kuona katika ziara zetu watu wanampokea Bwana. Huku tuliko hatujakuja kwa sababu ya kutembea, hatujakuja kwa sababu ya kutalii, tumekuja kwa sababu ya kumtangaza Kristo ili watu waweze kuokoka, watu waweze kubarikiwa, watu waweze kubatizwa, watu waweze kumwamini Mungu. So Mungu awabariki sana. Tunaweza tukaingia pamoja kanisani na Mungu akatubariki sana. Yeah, naamini una enjoy. Huu ndio mji wa Goma. Hapa ni Melita,